Kazi nyingi, nililala hapa, nilisaidia baba askofu kuchukua kazi ingine nilifanya. Ni baba kusema jambo, administration nitakupa nafasi, alafu uende direct na uanze, baba aanze kazi yake direct. Oh, karibu karibu sana.
Asante Baba Askofu pamoja na ofisi yako na wasalimu jambo.
Asante.
Jambo tena. Haleluya. Haleluya. Na wasalimu nyote ya mjambo. Jambo ya furaha. Jambo ya mambo. Karibu hapa na kwa kuwekea mama wetu mafuta ili awe kuhani. Hapa tumetembea na County Bishop ambayo ningependa wasalamie tu. Okay. Pastor wa eneo ni nani?
Niko hapa. Basi askofu wetu na wageni waliosalimika pamoja naye. Bwana asifiwe. Jambo, jambo, jambo. Waumini wote jambo. Jambo ya furaha. Nashukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu kutuongoza askofu wetu na kumfikisha mahali hapa. Tunasema karibu, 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 karibu sana.
Asante.
Kwa majina Leonard Lambo.
Chifu hapa nadhani hajafika, amebaki kule, hakuna kazi nyingi na pale ndio nyumbani kwa sasa nakaribisha County Bishop.
Asante. Baba Askofu, Profesa, Associate Director wa Makuhani, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Jambo tena. Waumini wa Kimondo, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Francis Azuma na hudumu kule Siaya, pia nikiwa Senior Administrator wa Development kwa kanisa hili kwa makao makuu ya kanisa hili. Barikiwe.
Mimi ni Reverend Julius Lo, nikiwa County Bishop wa Trans Nzoia. Ninakaribisha Bishop.
Asante.
Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu Askofu Profesa, Associate Director, makuhani, County Bishop na makuhani wote, hamjambo? Jambo tena. Bwana asifiwe. Waumini wote kwa jumla, mwembe busi, mwembe kani, mwembe jumwami. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale washiriki wote semeni tu jambo jambo jambo.
Jambo, jambo, jambo.
Semeni jambo askofu.
Jambo askofu.
Karibu askofu.
Karibu askofu.
Asante sana. Wacha nimpe watumishi asema jambo, tuende kwa askofu.
Baba Askofu wote na waumini wa sehemu hii wote kwa jina la Yesu, hamjambo? Jambo tena, jambo ya furaha. Basi ni baraka kubwa siku ya leo mafuta kuingia katika sehemu hii namna hiyo. Asante sana, nafikiria Mungu amewapenda, ndio sababu Mungu amewapenda askofu mkuu ameingia katika sehemu hii. Jina langu ni Paul Kimeli Lubut, nahusika na mambo ya auditing katika kanisa letu. Simbarikiwe. Wangapi wananijua? Oh, asante, asante. Lakini sasa wote wananijua namna hiyo. Asante sana, tuko pamoja.
Basi asante sana, asante sana viongozi wetu. Ile kuhani ambao baba anataka kumbariki hapo hapa, eh? Hapo pale, wacha nafasi aonekane, kwa sababu sisi ndio baba askofu na yeye, sisi tumekuja kwa sababu ya hao, si namna hiyo? Inafaa yeye aonekane pale. Bwana asifiwe. Asante kuhani, ikiwa kwamba neno likaja kwamba huwezi fika kule makao makuu, na baba askofu akaona kwamba atakuja kubariki hapa vile pia huko, na pia unaweza kubarikiwa hapa nyumbani kwako. Kwa hivyo mpangilio ilikuwa unapopata ukohani unaombewa kule Nineve. Sijui kama unanisikiza Umbula. Ukichaguliwa unaombewa wapi? Nineve. Mafuta ya kwanza inakuwa Nineve, alafu mafuta ya pili uwe inakuja kwa boma yako, ili ya kwamba kubariki boma lako na kukuletea ukohani katika boma lako, alafu unakuwa free hata kuombea mtu. Mtu akitoka wapi unamuombea, kwa sababu wamekuletea mafuta wapi? Kwa nyumba. Sasa hii ni
Ya Nineveh. Bwana asifiwe. So ya kuja kukubariki hapa hapa na kuletea mafuta ni baadaye. Na kama ungekuwa na pesa, sababu hiyo angekumalizia tu yote pamoja na wapi? Hapa nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile una sababu tumeasiliana na viongozi wako, ukaona ya kwamba hujiwezi. Kwa hiyo baba atakubariki tu mafuta ya Nineveh, lakini hapa boma utatengeneza ya kuja kuingiza ufani wapi? Hapa nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni asante, sababu saa imeenda. Mimi kwa majina ni Reverend Michael Lorenzo, nikiwa presiding senior administrator. Bwana asifiwe. So wacha nimlete makuhani wale hapo hapo. Sisi simameni wote, simameni wote sana. Jina tu, sema jina peke yake. Mirembe hapana. Jina tu.
Kuhani Mary Kivuli.
Asante sana.
Kuhani Julia Ubonyo.
Asante sana.
Kuhani Masadi Lile.
Asante.
Kuhani Alfred Simoni.
Asante. Associate. Karibu.
Baba wetu High Priest wa AFRICAN ISRAEL NINEVEH, pia niye kiongozi kubwa katika Nineveh wote kote duniani. Hamjambo tena na salamu watu wote. Hamjamboni wote. Niko na furaha. Hata mimi niko na furaha sana kwa sababu Mungu unafikisha mimi pale mimi bado hajakanyaga. Hey, haleluya. Mmekubali na furaha na Baba. Wekeni mkono namna hii. 1, 2, 3. Baba wetu, karibu karibu, onana na watoto wako leo. Asante. Mungu abariki. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mteule amesimama, nataka kuzungumza na watoto wako kwa siku ya leo katika nyumba hii ya kuhani. Patia neno ambaye naweza liza naye watoto wakubwa na wadogo, kwa jina takatifu Yesu Kristo mkombozi wetu.
Thank you. Salimia mwenzako, mkaribishe kwa ibada. Mama yuko wapi? Leta nguo yako. Nataka kwenda shortcut. Nasikia mnatufuata huko mahali tunaenda. Nguo ya mama.
Iko hapa ndio.
Nataka ni avae
Basi atoe ndani.
alafu ndio niendelee. Tunabadilisha hii ibada ingefanyika Nineveh. Amen. Ingefanyika Nineveh ndio sasa wakija Nineveh mnakuja direct kwa nyumba yangu na mimi huwa nafanya tu. Kwa hiyo nataka nabadilisha hapa kuwa Nineveh. Hapa si hapa kwenu sasa. Bwana asifiwe. Sasa wakati mtaniita ndio nitarudi sasa kuomba maombi ya boma. So nataka kufanya kazi huwa nafanya tu Nineveh. Sasa usiseme nikuja kwako, wewe ndio umekuja na watu Nineveh. Ungewabeba kwako. Leta, leta.
Mwekee
Yule mama ndiye analeta.
Patia nguo.
mwenyewe mwenyewe,
Mama ndiye analeta mwenyewe.
Pia mama.
Leta.
Leta nguo.
lete tu kwa Baba.
Kuja tu.
Leta. Wacha wachilia. Baba, nakushukuru kwa sababu ni mfalme, mavazi haya yanatakasa. Wakati mtumishi wako atayavaa, uyabariki kwa jina la Kristo Mwokozi wetu. Okay, vaa sasa. Wale
Saidia uvae.
mbalishie tu hapa.
Malize tu pia.
Toa tu hapo kwanza.
Na atanisaidia, nataka nizungumze Kiingereza tena basi. Walido uko tayari? Sema Kiingereza, mwingine anabariki. Slow.
Yangu inakuwaga
Niende moja kwa moja.
Itakuwa
Kuna watu huwa wanasikiza hii ujumbe wakiwa ng'ambo. Basi nitachanganya. Bwana asifiwe. Basi unaweza kaa mama. Leo tutazungumza kuhusu the skill of loving. Tunaambiwa tupendane sisi wenyewe, tuwapende maadui zetu vile tunavyojipenda, tuwapende pia majirani wetu vile tunavyojipenda. Biblia inasema kwamba Yesu alisema, mlifundishwa au mliambiwa uwachukie maadui zako, mimi nasema muwapende. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanapozungumza kuhusu kupenda, kuna upendo wa aina mbalimbali. Upendo na mapenzi ni vitu viwili ambavyo vinashikana, lakini upendo si mapenzi na mapenzi si upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unapomwambia mtu nakupenda, naye anapokujibu anakupenda, ni lugha moja, lakini hamaanishi kitu kimoja, kwa sababu mwanamke anapomwambia mwanamume amekubali upendo wa mume au mwanamume, anamkubalia kwa jinsi yeye anaelewa upendo na sio kwa jinsi vile mume amemwambia anampenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata mtu yeyote anapokuambia anakupenda, ni vizuri uelewe sababu gani amekuambia anakupenda, kwa sababu unaweza kukosea ukifikiria anakupenda jinsi wewe unaelewa upendo, na kumbe yeye anakupenda tofauti ni jinsi vile anaelewa upendo. Kwa hivyo upendo, ingawa ni neno moja kubwa, lakini liko na mambo mengi. Kristo anatuambia tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe. Upendo gani anazungumzia? Anazungumzia kuhusu upendo wa Mungu Baba aliyetuumba kwa mfano wake mwenyewe. Mungu alitupenda kiasi ya kwamba akataka kila kitu ambacho yeye ako nacho tuwe nacho. Tuko na uungu ndani yetu ambao kila mmoja wetu hawezi kusema hajui kupenda. Na mtu unapomkosea mtu si lazima umwambie, ataelewa tu humpendi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nyinyi ambao mmekuja hapa, nashukuru mmependa mama na wao watu wanakupenda mama, kwa sababu naona wamekuja mpaka hapa, na kuna kitu ambacho kimekuunganisha na hao. Kwa hiyo huu ni upendo ambao ni upendo wa dhati, upendo wa kimungu. Na nashukuru makuhani ambao mlikuja kulala hapa. Nimekuja na barabara, mawe ni mengi makubwa, lakini upendo ndio umetuvuta mpaka tumefika hapa.
Amen.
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 Kwa hivyo neno la Bwana linaposema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 3b verse 3b ambayo nitazungumzia hapa, unazungumzia kuhusu mambo ambayo hata ukiwa na imani kiasi gani, imani ambayo inaweza kusukuma hata useme hapa tuambie disappear na tuna disappear, lakini kama unakosa upendo, imani yako hiyo ni bure. Kila imani pia ina siri yake. Bila upendo pia una siri yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu ambacho kinasukuma upendo wako ni siri yako. Kitu ambacho nani anafanya kelele hapo? Watoto waambie waende mbali, kwa sababu ujumbe wangu hamtaupata mahali pengine.
Hao hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unapostiri mambo ya upendo, ni lazima uelewe siri ya upendo wako, la sivyo siku moja utapoteza upendo wako. Wakati utasema mambo ya siri yako kuhusu upendo wako, wakati huo utapoteza upendo wako, na watu wataanza kujiuliza. Hata mwenyewe uliuliza, zamani nilikuwa na roho ya kupenda watu, mbona imepotea? Kwa sababu wewe mwenyewe ilifika mahali ukaamua utoe siri ya upendo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua watu wanafanya kelele, wanapoteza wakati wangu, wanapoteza pia wakati wenu, kwa sababu imegharimu sisi wakati kuja hapa kwa ajili ya hili neno.
Bwana asifiwe. Na kama hauko tayari kusikiza Injili, unaweza kurudi nyumbani, kwa sababu Injili hii itaokoa mtu siku ya leo. Na shetani anataka kutumikia wengine waharibu neno ambalo Mungu analeta hapa, na siwezi kubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunazungumzia kuhusu upendo. Katika Kiingereza tunasema the skill of loving. Ni lazima tuwe na darasa tu la kufundisha watu kupendana na kupenda, ingawa ni jambo ambalo ni ngumu, watu wanafikiria kufundisha mambo ya kupenda ni mambo fulani, lakini kuna upendo ambao watu wanapendana kijumla tu. Mtu kama anapenda, hata ukienda hoteli mtu anauliza wewe unasema nataka kuku, mwingine anasema nataka samaki, mwingine anasema nataka ng'ombe. Ukishakuwa katika hoteli, nasikia kama yule amesahau, anasema ng'ombe ni ngapi? Unabeba mkono huo baby, na wewe ni ng'ombe. Kuku ni ngapi? Yaani watu wameitisha kitoweo cha kuku. Bwana asifiwe.
Amen.
Lugha hiyo ambayo inasemeka kuku ni watu wangapi? Hata saa ingine Fanta ni watu wangapi? Mnaitwanga Fanta? Mnaitwa hivyo?
Si majina.
Si majina, lakini kama ulisema Fanta, mwingine akasema Coke, mwingine akasema Sprite. Sema kia kwa hoteli sema Sprite wangapi? Mnabeba mkono nyinyi Sprite, sio? Bwana asifiwe. Unakasirika? Lakini saa zingine mtu akikuita nje Sprite, utagonga yeye. Akikuita mahali pengine akuite ng'ombe, na uliita kwa hoteli uliitika wewe ni ng'ombe. Sasa akibeba hilo jina la hoteli akuite ng'ombe, si utampiga ngumi? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba wakati tunapozungumzia kuhusu upendo, unabadilika katika viwango tofauti tofauti. Upendo wa Bwana na mke wake ni tofauti na upendo wa Wakristo kwa Wakristo, na upendo ambao watu wanapenda timu ya Arsenali ama timu ya Man U, ama timu fulani, na wale ambao wanapenda Israeli. Vile tunapendana kwa Israeli ni upendo wa kipekee. Ukiona Mwisraeli mahali, hatujui umetoka wapi, unaona tu uso wako unaanza kutoa meno nje. Bwana asifiwe. Sababu umefurahia. Hata wakati nilianza kuona nyinyi kwa barabara, nikaanza kusisimuka, kitu kingine kaanza kuingia ndani yako. Nakuja hapa nasikia kwaya, ni karibu nitoke kwa gari, karibu nisahau, ningewachilia gari, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatuunganisha pamoja kama kwa ajili ya mambo haya. We are a family, sisi ni jamii. Waisraeli, we are a family ya Israel. Na kama tuko jamii ya Israel, hata mmoja wetu akiwa si mzuri, bado ni mtoto wetu. Hata mmoja wetu kama si mzuri, bado ni baba yetu. Hata mmoja wetu kama si mzuri, bado ni mama yetu. Tutafute mbinu za kumsaidia awe mmoja wetu katika familia. Kwa hiyo nimekuja kutembelea familia na ninajua kuna watu ambao wamerudi kuja upande. Ninajua kuna mzee mmoja ameombewa hapa, nasikia amejiunga katika Israeli, amejiunga katika familia yetu. Na kitu kinaweza kumfanya akae ni upendo. Watu watatu. Mkimwaonyesha upendo ambao hawajauona mahali pengine, itawafanya wakae. Kitu kinafanya bibi anakaa kwa nyumba ni upendo, si mali. Unaweza kuwa na mali na mwanamke akutoroke. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukimwonyesha upendo na ukizungumza naye kwa njia ya heshima, mtu anaamua hata kama ni kulala njaa tutalala. Tunaona katika neno la Biblia ambayo nazungumza kwamba no matter what I say, no matter what I believe, no matter what I do, I am bankrupt without love. Kuna vitu vitatu hapa nazungumza. No matter what I say, hata nikisema nini, msemo. Ninaweza kusema mambo mengi mazuri sana, lakini hata kama ninaamini nini na hata kama ninafanya kitu gani, niko bure bila upendo. Amen.
Amen.
Niko bure bila upendo. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba katika mstari wa Korintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 3. Nani anaweza kutusomea? Nani anaweza kutusomea? Hamna Biblia? Okay, nitasoma kwa Kiingereza, mtaniwia radhi. Wacha nianze verse 1, Corinthians chapter 13. It's about love. Though I speak with the tongues of men and of angels and have not love, I am become a sounding brass or a clanging cymbal.
And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains and have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned and have not love, it profits me nothing. Kwa ufupi nazungumzia kuhusu kwamba hata kama nazungumza lugha ya wanadamu wote, hata kama nazungumza lugha ya malaika wote, bila upendo mimi ni kitu bure. Hata nikikwamilia jambo lingine lolote, hata niwe na kipawa cha unabii, hata niwe na imani yote ambayo inaweza kusukuma milima hii ya Mount Elgon isonge, na sina upendo, mimi ni kitu bure. Hata kama ninaweza kuuza vitu vyangu vyote, alafu pesa ambazo nimepata nilishe watu maskini, hata nikichukua mwili wangu huu nipeane uchomwe, na kama sina upendo, kazi yangu yote ni bure, it profits me nothing. So I just want to encourage you today. Nataka kuwashukuru na kuwahimiza injili ya leo hapa, mzidi kuonyesha upendo kwa mkaribu na mchungaji wenu na kiongozi wenu, ili na wageni ambao wanakuja muwaonyeshe upendo ambao Kristo alituonyesha. Na ndipo nasema kwamba sisi ambao tuna mambo mbalimbali, Mungu ni upendo na Mungu alitupenda kwa mfano wake mwenyewe, na kitu ambacho inafaa tufundishe watu kiongozi wa hapa, mchungaji wa hapa na wengine, ni jinsi ya kupenda. Bwana asifiwe. Jinsi ya kupenda wageni, jinsi ya kupenda wamama wetu wazee, jinsi ya kupenda watoto wetu, jinsi ya kupenda wazee wetu, jinsi ya kupenda majirani wetu, jinsi ya kupenda watu ambao tunaishi nao, na jinsi ya kupenda na kupokea wageni. Tukichukua hiyo nafasi katika mafundisho yetu ya Kimondo siku ya leo, najua Mungu atatenda kazi nzuri. Na ndipo nyinyi mlipenda mkatangulia hapa. Ndipo sasa kwa sababu ya upendo wenu, nasi tumekuja hapa kuambia kwamba hata sisi Nineveh tunawapenda. Amen. Na Kristo anatupenda zaidi, na viongozi wenu anawapenda zaidi, lakini tufundishane. Kama uko hapa hujajua kujifunza kupenda, kuanzia siku ya leo nimekupa injili ya kwamba upende jirani yako, upende watu wengine bila upendo. Hili nasemaje? Inasema kuna watu ambao wale wanataka kuona Mungu lazima wawe na mioyo safi. Watu ambao wanataka kuona Mungu ni lazima wawaombee maadui zao. Watu ambao wanataka kuona Mungu ni lazima wawapende maadui zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mkifanya hivyo, Mungu wa Israeli atawainua. Mungu wa Israeli atawajenga. Mungu wa Israeli atawaondolea magonjwa, kwa sababu katika upendo wake atatuponya bila sisi kuwa na shida. Ndipo tumefika hapa mama, Mungu anakupenda, nasi tunakupenda, kanisa linakupenda. Unaona watoto wako pia wanafanya nini? Wanakupenda. Injili ya siku ya leo ni wewe kuwaombea kama kuhani, uwaombee watu wote bila ubaguzi, wawe ni Waluhya, wawe ni Wajaluo, wawe ni Wakalenjini, wawe ni watu aina mbalimbali kutoka Uganda. Kazi yako ambao katika mji huu ni kukaribisha watu wafike hapa, wampende Kristo na wapende kanisa lako na waone katika matendo kupitia kwa imani yako, kupitia kwa mambo yote, kwa sababu upendo wa Kristo ndio umetuleta kwa mji huu. Mungu awabariki.
Haleluya wote. Haleluya tena. Wacha tu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu mteule, tumezungumza kuhusu upendo. Upendo, wewe mwenyewe ndio mwenye upendo umeleta katika dunia hii. Watu wako wote wanafundishwa leo upendo. Upendo hiyo ni ya kila mtu.
Anafundisha kila mmoja. Asante vile baba ananena wewe, kama yeye anataka kufanya kazi yako hapa ya kubariki, fanya pamoja naye kwa jina takatifu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Alete ile.
Toa hii meza.
Sasa haleluya, najua viongozi walikuja hapa walifundisha mambo nataka kufanyika hapa leo, kisha kumwombea mama watoto wake. Mtu ya kwanza ni mtoto mkubwa, alafu baadaye kisha kumwombea ataombea mama tu, alafu watu wote watapata mafuta kama wako na nafasi.
Hii meza
Sasa mama kuja
Nyinyi mrudi nyuma.
Wapi msaidizi
Na mama.
Haya, wewe piga magoti pande hii madhe.
Watu watapata mafuta kwa hii nyumba ni watoto wa mama na wajukuu wake.
Wache ukae kwa kiti mama.
Sawa, leta leta tu kiti.
Unaweza kaa kwa kiti basi, sawa.
Umenisikia?
Yeah.
Watoto wa mama na wajukuu wake peke yake, watu wengine wote mtaenda kanisani.
Yeah.
So twende au kwa yake, wache apige magoti, wache apige magoti, tengeneza Songeza kitambaa.
Ongeza kitambaa,
Okay, sawa sawa.
paka mzuri,
Paka vizuri kwa ukiweka kwa macho, ukianza kulia shauri yako.
kisha paka, alafu tega mkono namna hii,
Tengeneza mikono.
sawa. Tena paka, sawa, tena paka.
Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, Mungu ishie milele.
Yeah.
Tumefika kwa nyumba hii kwa ajili ya maombi ya huyu mama ili aweze kuombewa kuwa kuhani. Baba angekuja Nineve, lakini tumefika kwa nyumba hii. Maombi haya umtakase, anapoendelea kuyatumikia utakuwa Mungu na wewe utatenda kazi. Wakati anaingia na kuondoka kwa mji wake utambariki. Ubariki watoto wake, ubariki kila mmoja ambaye atakuja kuombewa naye. Naomba nikiamini kwamba utatenda haya. Mabaya yote na magonjwa kwa jina la Yesu aweze kushindwa.
Shindwe.
Naamini ya kwamba utatenda haya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Watoto wako wapi?
Haya, kaeni hapa.
Wanaanza na mkubwa kwenda mbele.
Wapi mkubwa?
Watoto wake, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, watano, alafu mjukuu mkubwa.
Wapatane tu, maana sponge pia ni tatu,
Mnaweza kuja watatu watatu.
naweza kutoa watatu watatu hapa.
Pitisha mama, pitisha mama aketi.
Wewe ni mkubwa,
Mwenye kumfuata
yule anafuata huyu
Peter.
hayuko,
Nafasi.
yule anafuata
Fungueni nafasi kwa njia.
wewe namba
wachie nafasi aingie.
Tutaenda nje.
Ni wewe
Tutaenda nje. Hapa ni watoto wa nyumba tu peke yake. Watoto wa nyumba. Sisi tutabarikiwa nje. Sawa mama.
wapi yule ya kwanza
Tutamwagiwa nje.
Watoto wa muje hayuko,
Peter.
kuja tu
Wapi Peter?
Wamomba.
kama haikuja hayuko karibu.
Unaitwa nafasi anakuja polepole, nafasi ndio kidogo.
iko. Haya, wachie
Haya, saizi hapo, saizi hapo.
Kujeni, kujeni, kujeni.
nafasi aingie.
Saizi hapo.
Kujeni haraka.
Hii ni wajukuu.
Nani Peter ni nani?
Pita kuja,
Nani anafuata Peter?
mwenye kufuata Pita kuwa tayari.
Wewe piga magoti. Bibi yako ako wapi?
Nileta hapa
Mama
ama niwache tu.
Tisha baba kwanza. Tisha baba.
Sisi tunaenda nje.
Tengeneza kiti
Tunaenda nje.
Ongeza kofia.
Bibi yake kuja karibu hapa,
Kuja hapa haraka.
Piga magoti.
Songeza kitambaa.
piga magoti, ongeza kitambaa.
Nani anafuata wewe? Nani anafuata?
Mwenye anafuata, mfuatane vile mnafuatana.
Mwenye kufuata sawa sawa. Haya, mwenye kufuata yule, mwenye kufuata huyu pia.
Meisha.
Mose.
Nani anafuata huyu? Ako wapi?
Masi yako wapi?
Haraka haraka.
Basi mjukuu mkubwa, mjukuu mkubwa.
Masi.
Wajukuu.
Yes,
Peana, peana njia.
Sokoni yako haribu.
ongeza kitambaa
Kuja,
Wewe ndio
kidogo.
kuja, kuja, kuja.
Mose.
na mimba?
Pata.
Mjukuu.
Eh?
Tusonge mbele.
Okay. Wajukuu ambao wanafuatana?
Mose.
Toka, peana njia, peana njia.
Wajukuu,
Wajukuu utaenda na mada.
Wajukuu.
eh, ndio wewe
Pitisheni huyu kwanza, songeni.
Wajukuu wengine wako wapi?
kupata bibi.
Leo.
Wajukuu, wajukuu,
Piga magoti haraka.
Wajukuu,
Pole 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 pole
Pigeni magoti haraka.
Pitisha hii mjukuu.
pole pole pole
inua kichwa,
Reverend,
pole pole.
wajukuu.
inua hii mjukuu aende hapo.
paka mzuri.
Wapi mjukuu? Kuja hapa.
Ukimwekea mafuta unatoka, wachia wengine hapa.
Ukiweka mafuta unaenda nje.
Mama.
Piga magoti.
Mwenye kupata mafuta nje.
Ukiwekewa mafuta unaenda. Piga magoti hapo.
Usiweke ndani ya macho.
Mwende, mwende nje. Enda, enda nje.
Nachunga isiingie kwa macho.
Enda nje.
Sogeza kitambaa.
Kuja haraka.
Sawa.
Wale mmepata mtoke jameni, wengine waingie.
Wale wamepata wanatoka.
Ukipata mafuta unatoka.
Utatoka nje sasa, utaenda nafasi nyingine.
Ukipewa mafuta unatoka. Enda, enda, enda. Piga magoti hapo.
Piga magoti.
Piga magoti Enda, enda.
Paka mdomo.
Piga magoti haraka.
Piga magoti kwa sponge. Piga magoti kwa sponge. Yes. Paka
Toka, toka.
Okay.
Toka, toka.
Sasa imeisha. Imeisha.
Piga magoti haraka.
Alafu utaenda utapita kwangu.
Enda. Enda.
Wajajua anapita wapi.
Uniletee hiyo sadaka haraka.
Ndio iko.
Iko wapi?
Tuombea nafasi ya sadaka, tuombea nafasi ya sadaka.
Imeisha.
Nakwisha. Ikuja tu.
Unaona
Inua kichwa.
Kuna wajukuu wamepata.
Piga magoti.
Wajukuu.
Hawa ni wajukuu.
Nani ameacha kitambaa hapa?
Mwenye kitambaa yako, chukua kitambaa yako.
Wajukuu, wajukuu, wajukuu. Watu wengine wanapata mafuta nje. Watu wengine wanapata mafuta nje.
Simupige magoti haraka.
Mafuta hakuna hapa. Hii ni ya familia tu.
Ya familia.
Wengine mtapata kanisani.
Wengine wanapata kanisani. Hata nyinyi mtapata kanisani.
Hata ni kanisani.
Hata kujeni kanisani.
Hii ni hapa. Okay, sasa nashukuru mimi kazi yangu na nataka kutangaza mama sasa, wewe officially wewe ni kuhani wa African Israel Nineveh Church.
Amen.
Una mamlaka sasa kufanya kazi ya ukuhani. Amen.
Amen.
Walisa yeye maua.
Malize mama na Agutu uombe.
Badilisha mama maua.
Wacha Agutu aombe amalize ibada.
Wacha tumalize. Mungu wa Israeli, asante kwa kufanya kazi yako katika nyumba hii ya kuhani yako, tena amalizwa kwa njia sawa vile ulipanga. Ubariki vile bariki yako ulileta hapa, tena uinua mtumishi wako ambaye natumikia kazi yako kila kitu. Mambo machafu unaweza kumfuata kazi ya hapa kwa jina ya Yesu, satana sindwe.
Shindwe.
Ugonjwa anaweza kupata nyumba hii, satana sindwe.
Shindwe.
Baba Mwenyezi Mungu awe na hawa tena awe na kiongozi wetu kwa jina takatifu Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen. Tengenezeni hiyo meza. Tengenezeni.
Okay, inaitwa Nalulingo.
Kuanzia jana mtatuweka kwa maombi.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sauti ulinena katika Biblia kwamba tuhubiri kote kote na tufanye kazi kwa niaba yako. Tulilala hapa vizuri, watu wa area hii. Kristo Bwana, tumewacha mama akiwa kohani katika nyumba hii wa Nineve. Baba askofu amefanya kazi kwake, director ameomba mahali hapa, viongozi wote, hata senior administrators wote mahali hapa wameamini kwa kazi ya baba amefanya. Yehova, Roho wako Mtakatifu atawale boma hili na atawale Israeli ya area hii. Tunapotoka Kristo Bwana, uwe dereva wa baba askofu, uwe dereva wetu Jehova, nuandae kazi nzuri mbele tunakwenda. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tutapiga picha na mama.
Sawa.
Simama wapi?
Eh,
Ya kwamba tumekuwa hapa. Toa meza kabisa.
Mtoa jacket.
Toa sweta hiyo.
Madhe,
Kwani toa jacket ndio uonekane mzuri.
Enda huko.
Toa jacket.
Kwani toa jacket ndio uonekane mzuri.
Toa
Piga na simu yake. Mwanzo piga yako, unajua naitwa na nguvu. Rudi hapo.
Mwambie
Ngoja,
asimame kwa line karibu na mkubwa.
Karibu na Henza.
Hapo kabisa.
Sawa.
Ah,
Angalia picha.
hiyo ndio picha yako kabisa sasa.
Haya, angalia huku.
Mjukuu wako wale wa kwako karibu aje tupige nao. Iko mjukuu, kama mjukuu yote yako na mtoto wako kuja.
Ukuje.
Sawa.
Tunaweza chuchumaa chini.
Mama tu. Enda chini. Sawa.
Leta hata hii yangu tuna. Tupe hii yangu pia. Inakuanga nzuri kiasi.
Angalieni huku.
Mimi sijaangalia. Ngoja kidogo nitengeneze yangu. Okay, dakika hii. Super night. Okay. Piga tu na portrait ama na cam. Unaona? Okay. Yangu kuna kamera nne, sio? Tuko clear kabisa.
Yangu hii.
Na nyinyi makwani simuja pia. Yenu. Mgeni muwe ndani. Inaonekana historia mlikuwa.
Ndende.
Pita.
Natukata.
Uko sawa.
Kupigia watu wa.
Eh.
Eh, wanaonekana.
Wewe ndio umekata.
No, tutampiga na
Songa kando pale.
Haya, sasa.
Angalia huko mkoani.
Uwe.
Yani.
Olila wako wapi?
Na sita
Kama iko chakula ulete huko kwetu.